Nataka niseme hivi kwamba hawa tumejua kwamba ni matapeli. Hawa ni matapeli wa kisiasa hawa, tushawaona hawa. Tumeona kwamba wakati serikali imeundwa, wakati wote ODM huzua vurugu, kukawa na maandamano, watu wakaumizwa, watu wakauliwa, ye mwenyewe gari lake likapigwa, baadaye ndio huyu akaitwa na ambaye ni rais wa sasa hivi, na ashaanza kumuunga mkono, na sio kumuunga mkono kiukweli, manake kutoka historia huyu Raila Amolo Odinga amejulikana kwamba akishaingia kwenye serikali yako baadaye kutatibuka. Kutatibuka hivi tukielekea mwaka wa 2027, ikienda kufika hivi utasikia huyu Ruto akilia kwa nini alimkaribisha huyu kwenye hii siasa yake.
Sema Radio Kikao, Radio Kikao, Radio Kikao, sauti ya Afrika.
Ila kinara wa ODM ambaye alikuwa anawania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa AUC sio mgeni kwa mambo ya kisiasa hapa nchini, na hata amekuwa amesimamia infrastructure hapa Afrika na hapa Kenya ama hapa nchini kwa mambo ya kisiasa. Tukiangalia jinsi ulingo wa kisiasa ulivyo sasa hivi, tunaona kwamba baada ya kufeli kwa hilo ndoto lake kule UC nchini Addis Ababa, limezua joto sana. Wengi walitamani sana kwamba akiondoka atakuwa amemuondolea mzigo mkubwa ambaye ni rais wa Kenya sasa hivi. Hivi ambaye amerudi, na hivi jana wamekuwa na mkutano katika State House ya kule Mombasa, jambo ambalo limezua joto sana katika ulingo wa kisiasa. Hivi chama cha ODM kikionekana ni kama kwamba kimegawanyika, ambaye ni Secretary General Senator wa Nairobi Edwin Sifuna anaonekana kuvuta pande ingine kuelekea Wamunyoro. Hivi tunaona itazua tumbo joto, sababu hatujui. Amesema kwamba anaendelea kukaribisha watu wengi, kukaribisha marafiki wa kisiasa waongee, na ataweza kujuliza watu ni vipi wanavyoenda. Nijihusishe sana na vijana wa Gen Z ambao walivuruga usalama na wakavuruga sana mambo ya kisiasa ya William Ruto ambaye ni rais wa sasa hivi, kwamba wanahisi kwamba usaliti mkubwa, wanahisi kwamba wamesalitiwa na viongozi ambao nawaitanga perennial problems to this country. Tutakuwa tunamngoja kinara wa ODM atakavyoongea, lakini ningependa kwamba ambao ni viongozi wa kitambo wajue kwamba vijana wa nchi hii wamechoka. Vijana wa nchi hii wanataka uongozi, uongozi ambao utawasaidia, uongozi ambao utawezesha kijana akishasoma anaweza akapata kazi ya kujimudu.
Naam.
Vijana wameshawajua, sasa hivi tunawaongoja.
Naam, asante.
Shukran, acha nifike hapo.
Dada Rukia, wewe unaona kwamba Raila Odinga kusimama kupigiwa kura kama mwenyekiti wa chama cha AU, je, huu ulikuwa mtego wa William Ruto kumtega Raila Odinga ama Raila Odinga genuinely alitaka kuendea kiti hiki na kukaenda vile kulienda? Wewe waonaje?
Kwa maoni yangu, naona huo kuwania kiti hicho cha AUC ilikuwa ni mpango wake Raila kutoka mwanzo. Na baada hata ya hivyo, nafikiri William Ruto au rais aliuona kama nafasi wa kupata kupanga mipango yake, lakini pia navyo ikaenda vile ilivyokwenda, na sasa tuna swala jingine mezani. Swala hiki ni baba kujiunga na serikali yake Ruto, hata baada ya mambo mengi kutokea, baada ya mambo kama abduction, mambo kama economic inflation, masuala ni mengi tena sana, lakini hilo limezaa kizaa kingine.
Naam, asante. My brother Victor, do you Maybe if you got a chance to look at Raila Odinga's manifesto while he was running for the African Union, one of the things that he really, really pushed for was having a borderless Africa, an Africa where you could move from one country, one African country to another African country, and get in with very minimal restrictions. Do you think this is one of the reasons maybe the African countries were insecure with Raila Odinga's candidature, or were there other underlying issues that led to his failure in Addis Ababa?
Okay, thank you, Teddy. Concerning Raila's journey in AUC, it's married to various apertures in his life. His journey, first of all, you can look at his educational journey. It began way back in Europe. You know, Europe is a one continent that is under the flagship of the European Union, whereby you find the European Union operates on a various or minimal restrictions such as a common currency, which is the euro, a passport that is not inhibited when you want to move from one country to another. The passport from maybe from UK to France is the part like traveling from UK to France or France to Belgium, you find very minimal restrictions. So the brainchild from Raila Odinga's AUC candidature, it was a borrowed leaf from EU. And again, from the media outings concerning his candidature, many aspects arose about his failure. And one of his failures was a poor diplomacy married by the Kenyan state. For instance, Ruto's government, like it led to meddling of affairs in the Sahrawi Republic, the DRC, the Israeli Hamas Gaza war. So this didn't sit up well with the African continent. And again, we have this geopolitical arena who are playing weight in trying to find Africa, to befriend Africa. States such like China, states like the Americans and the EU, they don't want.
Naam, ndugu Ibrahim, ningependa kuja kwako tafadhali ndugu Victor. Asante. Ndugu Ibrahim, ningependa kuja kwako. Wakati ambapo kinara wa ODM alikuwa anaongea katika ikulu jana, aliweza kusema ya kwamba sasa anafanya kitu ambayo inaitwa consultancy. Anataka kuongea na marafiki zake na familia yake na wanasiasa wenzake. Natumai hao wanasiasa wenzake ni wale ambao walikuwa nao katika muungano wa Azimio la Umoja na pia ndani ya chama cha ODM, kina Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta na wengine. Je, waona kwamba Raila Odinga anaegemea kuingia katika serikali ya William Ruto na sasa hataki kuingia peke yake, ama wewe waonaje?
Ndiyo, okay, sitajifanya kuwa hatujui kwamba Raila ako na ujuzi kwenye uwanja wa kisiasa na kulingana na alichosema, natumai ni jana ama juzi, naona kwamba ako na guilt, survivors guilt, ile hataki kuonekana kuwa ako na tamaa ya kuingia kwenye serikali akiwa peke yake, ila anataka kubeba wenzake ili huko mbeleni kukija kukiharibika watasema walikuwa pamoja. Lakini hii mwanzo kabisa, hii hatua yake ya kuingia kwenye upinzani sioni kama ni jambo jema sana kwenye nchi sasa, maanake upinzani unafika na nchi kukosa upinzani, kusema ukweli, kuna mambo yatakuwa yanaendelea na kuna mtu atakuwa anakemea serikali, kama venye juzi juzi kumekuwa kukitokea na mambo ya abduction, mara watu wanapatikana kwenye majaa wameuliwa wakatupwa, mara wanawake wamedungwa visu. Yaani kuna vitu vimekuwa vikiendeleza na wanasheria wamenyamaza tu, maanake wako kwenye serikali na hawezi kemea serikali. Na hili ni moja wapo changamoto inayotokea kuhusu Raila kuingia au kujaribu kuwavuta wenzake kuingia kwenye serikali ya Rais Ruto. Ndo ninayo kwa sasa.
Naam, asante. Now, Richard, ningependa kukuuliza ya kwamba wewe kama kijana ukiangalia haya mambo ambayo Raila Odinga, William Ruto, Hassan Joho na hao wanasiasa waliobobea, haya matamshi ambayo yanasema, na ukiangalia tabia zao, je, waona kwamba hawa watu wanashughulika na mambo ya vijana kweli ama wanaangalia tumbo zao peke yao?
Kwenye chama kikao cha Radio Africa jana, tukiungana Gen Z na wale millennials na matukio ya kisiasa ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, ama tuseme tangu Rais Ruto aliposhika hatamu za uongozi katika nchi hii, tumeweza kuangalia hawa wanasiasa ambao wamekuweko nikiwa shule ya upili, shule ya chekechea, nikiwa mpaka mdogo, wakati nikajielewa mpaka nikajua siasa, hawa watu wamekuwa kwenye hizi siasa. Nataka niseme hivi kwamba hawa tumejua kwamba ni matapeli. Hawa ni matapeli wa kisiasa, hawa tushawaona hawa. Tumeona kwamba wakati serikali imeundwa, wakati wote ODM huzua vurugu, kukawa na maandamano, watu wakaumizwa, watu wakauliwa, ye mwenyewe gari lake likapigwa, baadaye ndio huyu akaitwa na ambaye ni rais wa sasa hivi, na ashaanza kumuunga mkono, na sio kumuunga mkono kiukweli, manake kutoka historia huyu Raila Amolo Odinga amejulikana kwamba akishaingia kwenye serikali yako baadaye kutatibuka. Kutatibuka hivi tukielekea mwaka wa 2027, ikienda kufika hivi utasikia huyu Ruto akilia kwa nini alimkaribisha huyu kwenye hii siasa yake. Nataka niseme hivi, sisi kama vijana tumeshajua hawa ni matapeli wa kisiasa, kwamba ni mambo yao, ni biashara zao, sio mambo ya sababu. Kama inafikia wakati hata huduma ya muhimu kwa wananchi kama huduma ya matibabu inakuwa shida katika nchi ambayo iko na rais, iko na CS Ministry ya Health, na inakuwa tabu. Ni kwamba hawa watu wanajihusisha tu na biashara zao. Ni watu ambao wako kwenye biashara, ni watu ambao wanatafutia kampuni zao biashara. Nataka niwaambie millennials na Gen Z wameshawaelewa, wameshajua ni matapeli. They really don't have the interest of the people at heart at all, at all. This has been known. That is why the Gen Zs and millennials, those who've not yet gotten their IDs, it's becoming a challenge for them to access those services. Why? Mr. President is not interested in these people getting the ID. He does not want us to register as voters. Why? Because he has already known his enemies. And we want to tell him that we have also known our enemies as well. Hao ambao ni perennial political leaders, perennial political publishers, wamekuwa kwenye hizi siasa na wao ni biashara zao, kampuni zao kufanya biashara na serikali. Hakuna supply wanafanya, hakuna kitu wanaleta kwenye serikali, lakini ni documentation kwamba walifanya kazi fulani na kulipwa. Mimi nataka nitume ujumbe kwamba wajue millennials, Gen Z tumeshawajua kwamba wao mambo, they are too self-centered. It is not about the people of this country, again about the mama mboga. It is not again about the boda boda. It is not about the youths of this country. It is about them and their families. When I see people say that a CS has been given a position, maybe they're saying now they have given a lot of CS positions to the central region. Those CS positions only benefit that family. For example, the CS for agriculture, Bwana Mutahi Kagwe. Yes, it's okay. You're given the CS. It is not a CS position for the people of the central people. It is a position for you. It is you to receive the salary. It is you and your family. So it is not a matter of the society. These people have conned us all along since this country gained independence.
Naam.
It has not been easy for youth in this country.
Okay. Dada Rukia, ningependa kupata maoni yako.
Yeah, wacha nifike hapo.
Wewe kama kijana, haswa mwanadada, hii mambo ya siasa wewe ukiangalia, waona ya kwamba Rais William Ruto na kinara wa upinzani ama aliyekuwa kinara wa upinzani Raila Odinga kuungana, je, kuna Kuna any benefits kwa sisi kama vijana na haswa kwa wewe kama mwanadada? Wewe waona kwamba serikali ambayo William Ruto na Raila Odinga wanataka kuunda itakuwa serikali ya kutukusaidia sisi sote kama vijana ama itakuwa serikali ya kutufilisisha sisi sote?
Naam, shukran sana. Kwa maoni yangu naiona serikali hiyo inaweza kuwa na njia mbili. Ya kwanza kutufilisisha zaidi sisi, maanake tayari tushafilisishwa kama vijana, licha ya kufilisishwa kusahaulika kama vijana, na pia kuna uwezekano wa kusaidika na kupata afueni. Maanake ukiangalia according to history, even before Raila Odinga in the government ya Moi alipokuwa KANU, alipomuunga kule KANU, mwishowe akaamua kutoka baada ya kuform NARC. Kulikuwa na a lot of things that came into change na zilikuja into play. Ya kwanza ilikuwa ni political reforms, kulikuwa na the multi-party democracy, kulikuwa na mambo mingi yaliyotokea. Same na alipofanya handshake na Uhuru Kenyatta. Na hii handshake alipoufanya na Uhuru Kenyatta, Uhuru mwenyewe kwa mdomo wake alisema aliamua kujiunga naye kisa na maana naibu wake ambaye ni rais kwa sasa alikuwa ako na malengo mabaya au njia mbaya wa ufisadi. Na sasa saizi ameungana na yule mfisadi. Sasa hili ni swala ya if you can't join them, beat them.
Naam.
Na tena inaweza kuwa anajiunga naye ku beat him from the inside, ama anajiunga naye kutufilisisha kwa zaidi.
Naam.
Sasa ni kukaa tu macho.
Kwa sasa nakumbuka ndugu Richard amesema ya kwamba Raila Odinga kujiunga na serikali ya William Ruto itakuwa a big regret for William Ruto kwa sababu Raila ana historia ya kuingia katika serikali tofauti, kuanzia na serikali ya Mzee Moi, hayati Mzee Moi, hayati Mzee Mwai Kibaki, serikali ya Uhuru Kenyatta, na kwa hizo serikali zote Raila Odinga ameweza kuleta vurugu ndani ya hizo chama na miungano. Je, katika chama cha serikali ya UDA ambayo imeungana na chama cha ANC, chama cha Ford Kenya, chama cha UDM na machama mengi kadhaa, waona ya kwamba Raila Odinga kuungana na hawa watu atakuja kuleta vuruga?
Ni kwangu bado.
Naam.
Kwanza alipoungana nao hakuleta vurugu, haikuleta vurugu, bali alileta mabadiliko kiasi katika masuala ibuka. Na kwa maoni yangu namuona when Raila has joined UDA, I feel like it could be Ruto's form of play so that he regains the numbers that Wamunyoro has left with, you see. And if he's regained that number that Wamunyoro is left with, then this could be his stepping stone for him to win the forthcoming elections in 2027. Or rather, since Raila has got, allow me to use this, suicidal fans, that he's got lots of fanatics, people who are ready and willing to listen to him. Akisema, let's go left, we shall go left. Akisema right, the people shall go right. So probably it's also his own game, his own play to also acquire whatever he's yet to acquire. And one thing I must say, Raila is a man full of surprises. And I'm really excited about this because I want to see where he's going to take us with this, what card he's ready to pull and put on deck. That is how I feel.
Okay, asante. Brother Victor, Since you're someone who seems to be well versed with Raila Odinga's history, looking at his current trajectory, waona ya kwamba this alignment with William Ruto is actually going to be more detrimental to Raila Odinga's reputation, or is it going to be beneficial to it?
Okay, first of all, those people who don't know Raila Odinga maybe as well castigate him as a distractor rather than a builder. In his journey, like you look from his journey from academia, public servant, entrepreneur, liberator of the oppressed, currently a statesman and formerly a Pan-Africanist. So, what do we know about Raila Odinga? First of all, he has never won an election apart from his Langata member of parliament seat back then in 1991. All along, he's been being part of this government due to the quality of leaders he marshals them to govern. He marshals them to the National Assembly, to the Senate, and state organs, which serve different services to the nation. Now, going by what he does best, what does Raila Odinga do best? He marshals the support of citizens to wage his war against the government decisions and programs that he doesn't agree with. Now, what are some of his decisions, or what is his brainchild or the ideology behind his back? One, we have the social democracy that he champions for, the civic nationalism, social rebellion, and populism. For instance, the last protest by the Gen Z, the Gen Z rose up against the punitive taxes by the government, which is part of his populism agenda. Now, you have ever come across that video which said that, Baba, you are our father, like you have the brain, and he said that you receive my blessings, for I taught you the best. Let me sit back, relax, and watch as you do your thing. So when Baba enters into these political parties such as UDA, Jubilee, he doesn't destroy them as people may think. He only comes with these ideologies, going by the fact that he has a larger faction percentage over 50%, which is 6.94 million votes every year in every election. You find that he throws weight that it dismantles the propensities of these parties. For instance, Jubilee only came into place to take power, while ODM has been there all along for checks and balances within the government. So you find that people are not understanding Odinga when he enters into coalition agreements. He is there for his journey, his journeyman. That's all I can say.
No. All right, thank you. Ibrahim Bondi, waonaje? Waona, do you agree with Victor ama maoni yako ni tofauti?
Maoni yangu ni tofauti. Kwanza sema kuwa sidhani kama Raila ata like he will go down as a statesman.
Naam, tueleze mbona.
He is not a statesman because, well, to me he is a political conman, because if I compare him to statesmen from other countries. For example, I'd like to use Boris Johnson. Ali resigned just because he broke few laws. Just for that, not embezzlement of funds or something. But akaresign juu ya hiyo alifanya akaresign. Because I see that's a statement, because ali responsibility. He's a public leader, and I infringed the laws and he had to resign. He wasn't pushed, he was asked, he did resign just for breaking. But for Raila, blood was shed, people were killed, many, many mothers were left crying, but he still went ahead and, aka manipulate everything ikakuwa just for him.
Naam.
Hiyo ni just that's being selfish. So venye Victor anasema kuwa ati he'll go down as a statesman, no, I don't think he'll go down as a statesman.
Okay, asante. Na jana nilikuwa natizama mahojiano ya ambaye alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiongea na mwanahabari kutoka stesheni ya KTN.
Naam.
Na mwanahabari huyu aliweza kumuuliza Bwana Gachagua ya kwamba je, wewe kama mwanasiasa ungeweza kuketi chini na kusikizana na Raila Odinga na kuunda serikali pamoja? Na Bwana Gachagua akasema ya kwamba jamii ya Wakikuyu, yeye kwanza kama mwanasiasa na jamii ya Wakikuyu hawana shida na Raila Odinga. Swali kwako Richard Mutunga, wadhani ya kwamba Raila Odinga kuungana na Rigathi Gachagua itakuwa ni muungano ambao utamtuma William Ruto nyumbani ama ni mchezo wa paka na panya?
Acha niseme kwamba katika yale mahojiano kwenye KTN ambapo Riggy G alikuwa amehudhuria, kuonyesha kwamba ni kama ako tayari kuungana na Raila Amolo Odinga ni sawa. Wakati tunasema Raila ambaye ni statesman, anaweza tu akakuwa statesman kwa kuungana na muungano ambao ni pro people, muungano ambao unatetea watu. Tunamjua kama mtetezi wa watu toka kitambo, toka alivyodhulumiwa wakati wa mkoloni, toka alivyodhulumiwa wakati ya serikali ya Moi. Tunamjua kama mtu ambaye alikuwa anatetea watu, tumemjua kama mtu wa kutetea watu. Lakini wakati baada ya siasa na kukua the second runners up kwa hii election ya president hapa Kenya, amekuwa akizua rabsha, wana youth wanauliwa, ambao wanaingia kwenye maandamano wakiitana wanauliwa. Baadaye serikali inaona badala ya tuendelee kuwa na mauaji, tuendelee kupoteza watu, wacha tumuite ambao ni kiongozi wa haya maandamano.
Naam.
Wanamuita Raila, maandamano yanaisha, anaingia kwa siasa, anaenda anatulia kule kwenye serikali, anatafutiwa ofisi. Sasa kwa saa hii Raila tunamuona ambaye kama ni sellout. Tunamuona kama ni sellout kwa hapa kwa nchi ya Kenya tunapoingilia mambo ya kisiasa. Bwana Rigathi Gachagua kusema kwamba wanaweza wakaungana ni sawa, wakiungana atakuwa pro people, akiwa na support mtu ambaye tunaamini kwa saa hii tunamwamini Honorable Dr. Stephen Kalonzo Musyoka peke yake sasa hivi ndiye ambaye hana dukuduku, ndiye ambaye tu tunamuona kama mweupe kama pamba wa kuokoa nchi hii. Watu ambao wanasema oh, huyu Kalonzo hawezi, mimi siamini kwamba Kalonzo hawezi kuongoza hili taifa. Anaweza, Wakenya ndio wanaona sasa hivi. Tunamuona kama yeye anaweza kuosha taifa hili kutokana na uongozi mbaya wa Rais Ruto sasa hivi.
Na nikuulize Bwana Richard ya kwamba mbona tunaegemea upande wa wazee, mbona tusipee kijana mwenzetu?
Hivyo
Kuna jamaa anaitwa Morara Kebaso ambaye amekuwa akisema ya kwamba anatamani sana kuwania kiti cha urais. Mbona tusimami nyuma ya kijana mwenzetu, tunasukuma hawa wazee?
kulikuwa na hayo mazungumzo kwamba kwa nini sisi saa yote tunaongelelea watu ambao wanawaita perennial political leaders ambao wamekuwa kwenye siasa. Nilianza kuwasikia hata nikiwa mdogo, nimekuwa na familia, bado wako kwenye siasa, anatoka huku kwa chama hiki anaungana na kile, akianguka siasa anaungana na kile. Wacha tuseme ule muungano ambao tulikuwa ama kwa kikao ambacho tulikuwa tunaulizana kwa nini hawa wazee siku zote. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka alivyoulizwa mbona msiondoke kwenye hii jukwaa la kisiasa, tuwaachie vijana tuone nao wataweza fanya nini. Kalonzo akajibu vizuri sana akasema kwamba mimi nataka nichukue hili taifa nilioshe, niwapee vijana, na tukakubaliana kwamba inawezekana kwamba huyu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ambaye anaonekana na Wakenya kama ambaye ni mweupe kama pamba, anaweza akachukua uongozi wa taifa hili, baadaye akaukabidhi vijana, akawaachia vijana kuendeleza taifa hili, kitu ambacho kinaumiza Kenya hii, kinaumiza nchi hii na nchi nyingi za hapa Afrika ni umaskini na serikali ambayo imejawa na corruption. Corruption ambayo haikuwezeshi kama kijana ndio umesoma, ukitokea kwa maofisi waulizwa wewe ni nani, nani amekutuma. Sasa itakuwa vipi nchi kama hii ulisoma huwezi pata kazi, you cannot get a place to practice what you learned. Huh?
Naam, nakusikia.
So kuendelea hivi tunaona kwamba tukimkabidhi Dr. Stephen Kalonzo Musyoka auweke Kenya hili kwenye laini, alafu akabidhi kijana mwenzetu Morara Kebaso, Kenya hii vijana wamesema wataiweka kwenye laini, wataondoa ukabila, wataondoa corruption, Kenya hii itaweza kuenda mbali sana. Rasilimali tunazo, lakini zinatumika na hawa ambao tunaita wazee, tukianzana na huyu ambaye ni rais wa sasa hivi, anataka sasa hivi aungane na kinara wa ODM, waendelee kukula mali ya Wakenya, Wakenya wabaki hohehahe siku zote.
Wacha nimuulize dada Rukia. Rukia, waona ya kwamba hawa wazee ni lazima wapewe serikali ili waweze kuiosha kisha watupatie sisi kama vijana, ama tuwafagie wote na tuchukue serikali?
Shukran. Mwanzo, nataka kurejelea maswali mawili uliyemuuliza Richard. Na ya kwanza ni kama kuona ni sawa Raila kuungana na Riggy G.
Naam.
Kwa maoni yangu, mwanzo Riggy G ni mkora. Kwa nini nasema hivyo?
Mbona wamuita mkora?
Manake huyu ni mtu mwenye tabia kama za sungura. Mwanzo alipokuwa ndani ya serikali hakuwa anatuambia bayana vitu ambavyo rais alikuwa akizifanya, lakini sasa yuko nje, sasa saizi yuazisema. Kwa nini? Nakwambia huyu ni mtu hatari tena sana. Aya, umesema itakuwa ni mchezo wa paka na panya. Naam, itakuwa mchezo wa paka na panya. Na unajua mchezo wa paka na panya una nini? Ya kwanza kupoteza muda, ya pili haina mwisho, na tutakuwa tumepoteza rasilimali, resources, time, policies, a lot will be damaged. Sasa kwangu mimi sioni kama ni jambo la busara kwa Raila kuungana na Rigathi Gachagua.
Naam. Na swali langu kwako.
Ya pili ulimuuliza kwa nini vijana hatuwezi kuwapigia vijana kura. Nambari ya kwanza nataka kurejelea ni vijana wenyewe, sisi kama vijana hatujitokezi kwenda kupiga kura. Ni nadra sana vijana wametoka kwenda kupiga kura, ndo kwa maana tunaanguka. Na ya pili ni most times our politics is always influenced. Oh, mimi nitamfuata huyu manake mzazi wangu anamfuata huyu. Utapata vijana wengi hawana reasons kwa nini wanampigia so and so kura. Ni utapata ni oh, juu anaangaziwa sana kwenye runinga, oh, ni juu wazazi wangu wanamfuatilia sana, oh, ni juu alikuja kanisani Jumapili moja akatutolea 1,000. Ni mambo kama hayo. Kwa swali la tatu ulioniuliza mimi ni kwa tunaonaje sisi wenyewe tuichukue tu hivyo hivyo tutaifagia au ni lazima kwa wale wazee kuisafisha kisha watupe?
Naam, tuisafishe sisi wenyewe.
Tabia ni kama ngozi, haibadiliki. Na ya pili ni old habits die hard.
Old habits die hard.
Na these dynamics have been with them, have been bestowed with them, and it's like a paradigm. It's like unachukua like hizo ni characteristics zao. That's what they've grown with. It's been bestowed unto them. That's what they know, they are used to. So if you give it to them to clean, to wipe out, then it's still going to be the same. Probably not the same, but just far much a bit away from whatever that we are used to seeing. So I feel like if it's vijana kuchukua, we don't need for them to kutufagililia, kutusafishia sisi, hapana. Hata sisi pia tuna uwezo, tuna ujuzi.
Right.
We just needing to find the right people to be there, to be at the forefront. Then I think we can do much of cleaning ourselves.
Finding the right people. Finding the right people.
Yes, finding the right people.
That is a very good statement.
Because
Finding the right people.
hata nilete swala kidogo tu, kama yule Kasmuel Makore, natumai tunamjua, ambaye anajiita Tom Mboya.
Naam. Naam, kaskazini tunamuelewa.
Kaskazini na mtu Kaskazini Tom Mboya point oh, anajiita hivyo. Alikuja, alianza na shamra shamra, I must say. Alianza na shamra shamra, alikuwa pale kwenye streets na sisi. Yeye ndo alikuwa ambao wenye walikuwa mbele, walikuwa na kipaumbele wa kusema oh, we are partyless, we are leaderless. Baada ya muda mchache tunamuona ndo huyo sasa tayari ako na party, Unaona, masuala kama hayo.
Chama kizee cha ODM.
Na licha ya hayo yote, jambo ambalo linasumbua kila mtu, iwe kijana, iwe mzee, msichana, mvulana, ni tamaa. Tamaa inatusumbua sisi sote. Hatujui kuweka tamaa nyuma na tuweke masuala yanayoibuka mbele. We don't know how to find the equilibrium. Ama let me say the leaders, ama those who have been in the public, they tend to not find equilibrium of aya.
Wacha nimlete Victor. Victor, do you think that we as the young people should actually take power in 2027, or do we need to hand over the presidency to yet another veteran politician so that they can, in the words of Richard Mutunga, they clean it up and then hand over the government to the young people? Will these old people actually be trusted with handing power to the young people of this country?
Okay, basing on young people, between the old guards and the new guards, okay, we have a lack of, let me say, we as the youth, we don't have that common language, that communique that we can stand on ground and say, yes, this is the what we want. For instance, the old guard from enzi za kina Moi to Kenyatta, to Kibaki, to Kenyatta, they have been surviving on these political alignments based on ethnicity, idle and frustrated youth, and corruption to protect their resources. Now, we as the youth, we are facing the short of the voice that can actually speak with us, the voice that can actually marshal a large chunk of we as the youth to take over power. And you know, power doesn't have anyone. Power is not like I can say, power is just, it's there to be grabbed. It's not there to be given. We as the youth, we only understand that what wins an election is one, it's an ideology.
Naam.
Second, we have the numbers. We have the numbers. We have the ideology that we don't want a corruption state. We want a state where all services are bound to everyone without someone being given, yani kutokuwa na jina ya mtu mahali fulani ndio upate ile opportunity. So the youth, we need to come together and find that common ground. For instance, someone who recently speaks for us in power, I can say is Senator Edwin Sifuna. What does he speak for? Is a pro-people government that serves everyone without these jurisdictions, like where do you come from, what's your name, where did you vote, who is your father, so, and so on and so forth. So the old girl currently is in shambles. They are trying to maneuver, whisk these youth who are so much vocal, like kina Kasmuel. You find these people like kina Morara, they are being targeted very much vehemently. So for now, we need to pull that resistant card to refuse, like tell them now, this is our direction, this is where we are going, and this is what we stand for. I think so, we'll take power. But for now, if we don't put aside our indifferences in terms of our resources, wewe kwako unakaa aje, huyu jamaa sijui anafanya nini, how much is his net worth, I think we all lose.
Oh.
Yeah.
Ibrahim,
Naam.
naomba nikuulize hii swali. Waona ya kwamba sisi kama vijana tunaweza kuweka ukabila, tuweke ukabila kando, tuweke hizi siasa chafu, siasa za matusi, siasa za backward things, tuziweke zote nyuma na tuweze kupiga kura ama tuweze kuungana sote kama vijana na to dictate our political future without all these hindrances. Is it possible? Do you think it is possible?
Yeah, actually it's possible. First of all, ukiangalia the root cause of all this, hiyo kutukanana, like Watu wanapigana mapanga kwa sababu huyu na huyu ni wa kabila tofauti. Haya yote yamechangiwa na hawa the old fossils. Hawa watu wenye wamekuwa kwa political scene since the 80s. Ni wao ndo wamekuwa, hiyo ndio imekuwa njia yao kutenganisha watu ndio ili wapate kura. Like ukiangalia kutoka huko nyuma imekuwa ni hivyo tu. Ikifika nyakati za kampeni ni watu kuitana majina, mara punda, mara mganga, mara sijui wale watu wa madoa madoa. Hawa watu wazee ndo wanafanya, na sisi vijana ndo ili tuweze kupindua hii kitu tunahitaji ni civic education. Maanake ukiangalia mimi nimesoma shule pande za Mombasa, kuna huko pia kuna Wajaluo wenye wametoka Kisumu wameenda wamesoma huko, na tumesoma vizuri kutoka form 1 mpaka form 4. Kuna mwingine amesoma Eldoret na alikuwa ishi Nairobi, huko pia ameenda amepatana na Wasomali, Wakalenjin, watu Wataita, wamesoma vizuri shuleni, hawakuwa wanapigana. Lakini mbona ikifika huku nje wakati wa siasa na kura ndo watu politicians wanataka kuleta uchochezi, mara wanataka kukumbusha watu venye sijui watu gani ndo wanafaa kukua kwenye serikali, ama watu fulani na fulani ni wasaliti, watu fulani na fulani hawafai kukua Wakenya.
Naam.
Mara hao ndo wanachochea vitu hivi ikifika kwenye kampeni kutokana na majina. Kwa hiyo mi naamini kuwa vijana sisi ndo tuko na ufunguo wa kutoa mimi nitauita upuzi, maanake ni upuzi. Ukiangalia sasa hivi jirani yako ni si wa kabila yako penye waishi. Hata mimi jirani wangu si wa kabila langu na tunaishi vizuri, hakuna kugombana. Lakini swali ni mbona ikifika nyakati za siasa tunataka kutukanana, tupigane mapanga, tumwage damu, kisa watu 50 tu wanaoshika uongozi. Mimi naona vijana tunaweza, ni ile tu kuelimishana, kuelimisha wenzetu wenye wako kwenye vijiji kuwa hivi na hivi ndo kuko, na hawa watu wamekuwa wakitubeba mzaa. Kwa hiyo
Naam, na jambo la kushangaza kabisa ni kwamba hao wanasiasa hao wanatukanana mchana, lakini usiku wanapigana masimu, wanakutana, wanakunywa chai, wanakula pamoja, familia zao, wanajuana, watoto wanasoma pamoja, wanaenda kwenye mabaa na maklabu kunywa pamoja. Lakini sisi vijana, mtu unaona Mjaluo si mtu, waona Mkisii si mtu, unajua hivyo umesema masiasa ya kipuzi.
Sasa hino unajua naweza ita ni reverse psychology ama manake mtu hapo nje sasa hivi kila mtu, hata ukienda hapo nje mama mboga ni wa kabila tofauti, na mtauziana, mnapiga story, mnaelewana vizuri, lakini ikifika nyakati za siasa wakishashindwa kura ama wakishashinda wanaanza kuleta uchochezi, mara sijui watu kabila fulani hawafai kufanya hivi ama hawafai kukua kwenye uongozi. Huu ni upuzi, manake Kenya sisi wote ni watu wamoja, lakini sasa wanasiasa wakianza mambo haya, kwa mimi ningependelea ni 2027 ni vijana wachukue kura kama wote na kuchukua vitambulisho, manake huo ndo usemi wetu.
Naam. Naam. Naam.
Hatuwezi shindana na hao, manake ni watu wenye nguvu, ni watu wenye hela. Sisi kenye tuko nayo ni nguvu yenye hiyo kura, kupiga kura na kuchagua kiongozi tutakayemtaka. Na mimi ningependa hawa watu wote wenye wamekuwa kwa political scenes kutoka 1980s ni watu wanafaa sahii, wanafaa kuwa wakipumzika, ni wakati wa vijana, manake hawa tangu hizo enzi ni kutubana tu, mara kufanya vijana tupigane, tutukanane, kuleta uhamasa ambao hautujengi. Kila mwaka baada ya kura watu wanabaki na mambo ya kujenga, mara watu wamepigana, watu wamekosana. Mi naona ni kuturegesha nyuma siasa hizo za kutukanana.
Naam. Asante. Sasa ningependa kupatia kila mtu dakika 2, nikianza na ndugu yangu Richard.
Ndio.
Kila mtu yapata dakika 2, tupatie your closing remarks. Wewe kama kijana waonaje sasa njia, what is the way forward? Sasa tumeona kwamba wanasiasa hawa wazee wameungana, kila upande wanaungana, wanaongea usiku. Bwana Gachagua alisema ya kwamba yeye kila mwezi ako na mikutano 100 nyumbani wa Munyoro. Hatujui ni mikutano ngapi ambayo William Ruto anaweka kwenye ikulu. Je, wewe kama kijana kwa dakika 2 waonaje, waona njia ni gani kwenda mbele? Nitaanza na wewe Richard. Ndugu Richard, microphone yako iko mute.
Ni sasa hivi.
Sasa nakupata. Asante.
Nataka niseme hivi kwa closing remarks kwamba mimi Richard, katika gatuzi ndogo la Masinga kule gatuzi la Machakos, nitakuwa nawania kiti cha ubunge. Nataka niwahimize vijana wenzangu kwamba watokee tuwanie hizi viti, kutoka viti vya MCA, ubunge, viti vyote hivi, kwamba kwa mbunge ambayo inayokuja ambayo ni the 14th parliament, nataka ni sijui kama hii video ama hii audio itaweza kufikia member of parliament ama mbunge wa kule Mumias East Bwana Salasya, kwamba wewe, sababu tumeona wewe ni mchapakazi, mbunge wa kule Kiharu, mbunge wa hapa Embakasi East Bwana Babu Owino na wabunge wengine ambao ni wachapakazi, ya kwamba wajitayarishe kufanya induction mwaka wa 2027, kwamba mtakuwa na wabunge wengi ambao ni vijana, wabunge ambao ni wageni kwa hiyo bunge, kwamba wajitayarishe. Vijana watachukua, itaigawa serikali ni kama inatunyima kuchukua ID ndo tusiweze kuchukua zile kura tuweze kuwafukuza. Vijana wachukue ID, serikali wafungulie wachukue ID ndo tuweze kupata zile voting authority, ndo sisi tuweze kujiexpress. Maanake tulienda kwa streets na wakakuwa wameua vijana wengi. Sasa wanataka pia kutufungia kwenye kura. Vijana watatokea wapi kwenye hii nchi? Mimi nahimiza vijana wenzangu kwamba ukipata fursa, chukua ID, register kama voter. Hiyo ndio ile streets ya muhimu sasa hivi. Wacha nifikie hapo kwa sasa hii.
Naam.
Ningependa kushukuru Kikao Radio kwamba mkipata nafasi nyingine mtuite hata kwenye studio hivi.
Asante. Naam, asante.
Shukrani.
Asante sana. Asante sana ndugu Richard, umenena vizuri. Rukia, over to you.
Aha. Kwanza ningependa kusema kuwa hapa jambo si kwa vijana to come into spaces and take up these roles. It is also to be acquainted. Be acquainted how? Let the young also follow up through news. Let us have interest in matters of foreign policy, politics, matters uprising. It's not, I feel like it's not much information out there to the young. And also I appreciate medias, to begin with Radio Kikao, for having opportunity for engaging us youths into a space like this, and probably using also your potentials platform to elevate and educate the youth in matters of governance and etc. And kwa hayo na feel pamoja twaweza and tutasonga mbele. Shukran sana Radio Kikao, nimefurahi kuwa hapa leo.
Asante sana Rukia. Asante sana. Pia sisi tunashukuru sana kwa kuungana nasi. Brother Victor, the floor is yours.
Okay. For me, what I can advocate for the youth, going forward, we must choose a decent dialogue, a dialogue that it cultivates and captures all the ideologies of us as a nation. As we are going forward, we know that the infrastructure, all the infrastructures has been laid to place, but we are all falling short of maybe do's and don'ts. For instance, like for now, we have these state agencies that are slacking to giving us services that we need to accord ourselves to propel our life. Now, as Lawrence Freedom tells us that of and survival must choose and we must depend on diplomacy, coalition, and devoid violence. Because actual fighting, it limits the progression of us as a nation. Going forward, for me, I can choose like let's have that dialogue that cultivates, puts everyone into one basket. A dialogue that talks about a progressive country, a dialogue that talks about the constitution and implementing the reforms that fall short. For now, for like going forward in the 2027 general elections, let's choose decency. For people don't know, this constitution, which is a quasi-federal liberal constitution, it gives us a mandate to choose a bicameral parliament that is so dire to the executive into checks and balances, while the judiciary holds the executive accountable for the legal reforms. Now, going forward, me as a youth, I will want to look for people, for partnerships, for voice that talks about now and henceforth. Thank you for this opportunity. Hope to see you again.
Thank you very much. Yeah, we hope to have you here again. Ndugu Ibrahim, maneno ya mwisho.
Naam, shukran sana Teddy. So what I would like to say is, as we conclude this discussion, I think it's important to recognize that the future of Kenya is in the hands of the youth. And by the way, for a long time, politics has been seen as a space dominated by older politicians. But the truth is that young people have a crucial role to play in building a better nation, a better Kenya for all of us. So by that, move away from the politics which is driven by tribalism and division, and instead, we need to focus on policies that address real issues like employment, education, and economic development. So we as young people, we need to engage in politics positively, by voting wisely from the next coming general elections and other by-elections which might happen anytime soon. We also need to participate in meaningful discussions and hold leaders accountable. Kwanza kwa hold leaders accountable, we need to, we saw some in release the auditor's office where the embezzlement of funds and appropriation, which is hurting us. So best leadership is about the collective responsibility of all citizens. If we, the citizens and the young people, step up and demand transparency and push for progressive leadership, can shape Kenya into a more just, inclusive, and prosperous nation for all. And I believe the change starts with all of us, the youth of this country. And Kenya is a nation, and I wish us all well. Shukran, natumai utatualika